Ndugu zangu, kwanza nashukuru. Yeah, kwa hiyo hiyo ni historia fupi na nimeunganisha kabisa na inspiration pia kuanzisha, kwa sababu nilisema I was not proud kutoitwa Mwafrika wakati mimi ni Mwafrika kwenye nchi za watu. Ndio nilipoanzia jina la African Boy. Na brand ya African Boy nadhani mnaona, muona huyu. Mnakuwa wengi mnajiulizaga, huyu nani? Huyu sijui Jux, sijui nani, sijui mnajiulizaga. Lakini ukweli wakati naanzisha brand ya African Boy nilikuwa niliandika maneno. Lakini duniani worldwide lazima uwe na logo ya kurepresent kitu. Hata ukiiona tu unajua Nike kuna kitiki, Adidas kuna sign zake. Kwa nikasema tunarudi pale pale, mimi ni Mwafrika, natokea East Africa. Nilitaka kuweka kitu chochote ambacho kina represent Africa, at the same time kina make sense. Tunajua Wamasai wanapatikana sana East Africa. Sasa hii picha ni ya Masai. Hii picha ilinunuliwa online kwa rights zote. Kuna picha zile ambazo zinakuwa zinapigwa, unanunua online, unakuwa unaimiliki na unasema unaitumia kwenye matumizi gani. Tukainunua ili iweze kurepresent na ika make sense zaidi. Wamasai wanapatikana East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina represent East Africa, Africa kwa ujumla, lakini pia ni nyumbani zaidi. So huyu ni Masai ambaye kavaa hizi chains. Hizi chain ni mimi sasa, ile definition yangu ya kule kwamba msione navaa chain, navaa hereni, naweka sijui nywele rangi, lakini siri mimi ni Mwafrika, haibadilishi kitu. Haya ni mavazi tu. Ndio maana huyu Masai lakini kavaa chain za gold. Definition yangu kabisa. So hiyo ndio sababu ya kuwa na hii logo ya African Boy, na inspiration ilitokea hapo hadi kufika hapa sasa hivi. Challenges ambazo nimezipata kuhusu brand ni kiukweli wa Mungu, hasa kwenye kufikia demand ya wateja wangu, kama nilivyosema kwa mara ya kwanza. Nimeelezea kwa ufupi, lakini ilikuwa ni tabu sana. Ilikuwa watu wanahitaji, wengine hadi walikuwa wanajua huyu jamaa vipi, anasema ana t-shirt ukija kwa kubwa sana. Kingine ni watu ambao unajua brand ikishafika juu sana hasa kwa sasa hivi kuna watu wanaotoa copy nini na nini, lakini tunajaribu kupambana nao kila siku. Hizo ndio sana sana naweza nikasema ni changamoto ambazo tunazipata, lakini mazuri ni mengi zaidi, support ni kubwa zaidi, na I mean support ni kubwa, mchango ni mkubwa. Watanzania wamepokea hii brand kwa mikono miwili sana, na kila mtu anaovaa African Boy anakuwa proud. Ujue avai, yani akivaa African Boy anajihisi kama kavaa nguo fulani ambaye anakuwa proud sehemu yoyote na kunini. Na ni brand ambayo ukivaa hata sometimes mtu hatajui imetokea wapi, na represent Africa nzima, na ni nguo ambayo unaweza kuvaa sehemu yoyote. As I say, this is for street, for home and for life. Hiyo ndio brand ya African Boy. Hiyo ni motto yetu ambayo tunatumia, kauli mbiu yetu. Na mafanikio ya African Boy. Mafanikio ya African Boy ni makubwa sana, naweza nikasema ndani ya miaka yote. Mimi ni mwanamuziki pia ni mfanyabiashara. Na African Boy, siongee uongo, kutoa muziki wangu, riziki yangu kubwa sana naipata kwenye African Boy. Mambo mengi sana, kuendesha familia yangu, ndugu zangu, rafiki zangu, kuwapa ajira vijana wengine, kutoa misaada. African Boy imeweza kufanya vitu vingi sana kwa sababu inasapotiwa pia na wananchi, na mimi nimeweza kunipa sana riziki, kuchangia taifa langu, serikali yangu. Nimekuwa ni kijana mmoja ambaye kuacha wafanyabiashara wakubwa, mimi ni mmoja pia ambaye nafanya hivyo sana. So hayo ni mafanikio makubwa na bado naendelea. Kuna ajira nyingi sana tunatoa, kama hili duka tunaona hii store ni kubwa, na niliposema ziko nyingi zaidi. Kuna wafanyakazi ambao wapo ni zaidi ya mmoja, kuna timu ipo African Boy na designers, hao watu wote ni vijana wa Kitanzania ambao wameweza kufanikisha kitu kawa sawa. Leo tumetengeneza store, kuna designers. Bahati nzuri ya hii store utapata nafasi ya kwenda kutembea kidogo ndani. Imedesigniwa na Watanzania, hamna mzungu alokuja, na ni vijana wadogo kabisa. Shout out kwa Marcelo the Art and Decor, ni kijana wa Kitanzania ameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa kweli. Yaani kuna zile zile levels ambazo tunataka tunaziona huko zilivyo. Leo duka letu la nyumbani. By the way, duka la African Boy halina brand nyingine yoyote. Viatu, kofia, t-shirt, verse zote ni African Boy. Ni brand ya nyumbani. Watu waliotengeneza duka ni watu wa nyumbani. Watu walio design ni watu wa nyumbani. Watu waliofanya kila kitu ni watu wa nyumbani. So kwa Tanzania tunaweza, kama tunaweza tukaamini na kufanya vitu. So malengo ya mbeleni kama nilivyosema ni hivyo, ni kutanua zaidi. Fursa zitakuwa nyingi sana kwa watu ambao wananifuatilia. Kuna vitu nitakuwa navisema kila siku. Mimi ni owner 100% wa African Boy na imiliki brand, lakini pia wewe pia next time unaweza kuja kuwa owner pia. Siku hizi kuna kama unavyoona maduka McDonald's na nini, naweza kuwa nayo hii Unaweza pia ukawekeza na wewe ukawa na yako hata zikiwa 100 duniani. Ndoto ni kufikisha hii brand mbali. So unaweza kuwa hauna leo mimi, kesho akawa hauna mwingine pia. So malengo ni makubwa sana, na mkiendelea kunifuatilia zaidi nitatoa fursa nyingi sana kwa ndugu zangu na vijana. Yeah, na kitu kingine cha muhimu sana naweza nikasema, nimeelezea kwa ufupi tu leo. Nashukuru sana kwa watu wote. Nashukuru sana Watanzania kwa kusupport na kuamini. Naweza nikasema hii ni moja ya brand, japo ziko nyingi sana zinafanya vizuri, lakini ni moja ya brand ambayo inafanya vizuri nyumbani East Africa na sehemu zingine. Na sehemu zingine hata watu hawaifahamu kama hii brand labda ni ya msanii na nini. Na hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yangu, kusema brand naweza nikavaa bila kumjua ni nani. So it means shout out kwa Watanzania kuweza kunisupport, kuniwezesha kufika hapa. Shout out kwa timu yangu, shout out kwa serikali yangu pia, kwa sababu miundombinu na kila kitu, kwa sababu nchi yetu ingekuwa pia haina amani, hii brand leo tusingefanya hichi kitu. Labda tungekaa hapa sasa hivi ingekuwa kuna mabomu, vita. So nashukuru sana nchi yangu kuna amani, nashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania, nashukuru sana media, nashukuru watu wote wanaosupport African Boy. Sina mengi ya kuongea, kwa hiyo nadhani hapa atakuja mhusika atuambie ratiba gani inafuata zaidi. Karibuni sana, kuna cocktail pale, kuna juice, tunaweza tukaendelea.